Mmoja katika ambalo nilikuwa najiuliza na nafsi yangu, hili nilitaja au silitaja, lakini mwisho nikaona nilitaja. An-nadhafa. Moja katika mambo niliyoyaona kule ni usafi. Kwa nini nilisema nisitaje? Baadhi ya watu wasije wakaona shekhe naye mpaka mambo ya usafi na nini. Nikaja nikaona usafi ni mojawapo ya misingi ya dini yetu. Huwaje wao wawe na usafi huku kwetu tuukose usafi? Tusiwaambie watu kwamba kule tulioyaona ni usafi, lile ambalo ni letu sisi lipo kule na nzuri. Jamani, usafi ndiyo himaya ya siha ya mwanadamu, na uchafu ndiyo sababu ya kimsingi ya kuzorota afya za wanadamu. Mwajua katika sheria ya Kiislamu kwa nini au kwa hikma gani mwanadamu kuzikwa ni lazima hata kama ni kafir? Pitieni vitabu vya fiqh. Muislamu ana mambo mangapi afanyiwa? Manne. Amekufa, aoshwe, akafiniwe, aswaliwe, azikwe. Ikiwa si Muislamu, kafa kafir mbele yetu Waislamu, si Muislamu yeye, sisi hatutomuosha wala hatutomkafini wala hatutomsalia, lakini tutamzika, na ni lazima tumzike, na tusipomzika tutapata madhambi. Unajua hilo? Kama hujui leo jua, napitia vitabu vya fiqh uangalie hikma gani lazima tumzike. Ni kwa sababu lau tutamuacha ataoza, atapasuka, atanuka, harufu yake itawafanya watu wawe wagonjwa. Uchafu chanzo cha maradhi. Usafi katika dini yetu ya Kiislamu, utaona ibada zote sisi tumewekewa zile shuruti. Sasa katika shuruti za ibada utaona hili la usafi lipo. Hatusali mpaka tutawadhe. Nataqarrabu ila Allah, tutaka kuwa karibu na Mungu, tuwe wasafi. Ukiwa na janaba uoge tena sehemu zote ziguse maji, ni usafi. Maiti yetu tumuoshe, tumkafini, tumtie na utur, ni usafi. Bal hata barabara zetu na mazingira yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nini? Al-imanu bid'u wa sab'un, bid'u wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema imani kwetu sisi Waislamu ina vitengo 70 na au 70. Kile kitagaa cha juu kabisa ni kalimatu la ilaha illa Allah, ndio imani yetu Waislamu. Na ya chini kabisa imatatul adha, ni kuondosha uchafu katika njia barabarani. Waislamu ndio jamii ya kipekee inaweza kuwaondoshea dola ya Kiislamu udhia wa mambo ya manispaa. Waislamu, jamii ya Kiislamu ndio jamii ya kipekee leo itafuata yale tunaofundishwa na dini yetu, basi ingekuwa leo hakuna haja kamwe ya kuwekwa manispaa leo kwa sababu ya kuangalia usafi. Maana kila Muislamu yuachukua ile responsibility, masulia ya usafi wake mwenyewe, kwa sababu yeye anaona mimi nikiondosha uchafu barabarani, kando usafi wa mazingira kwangu ni sadaka na napata ajru kwa Allah tabaraka wa taala. Waondosha uchafu, waondosha udhia, waondosha. Yatosha usafi kuwa ni muhimu kwamba ni wizara kamili hii katika nchi zote, na watu wanalipwa na pesa zinatolewa na gharama kwa sababu ya kuangalia usafi. Sasa huu usafi ndugu zangu, kule nimeuona mimi usafi tena wa hali ya juu. Sifai kuambia nimeona usafi kule kwa kuwa kwa wazungu, kwa kuwa si Waislamu, hata lile zuri lao la usafi tusiliseme kwamba hao jamaa hakika ni wasafi. Mmoja aliniambia, shekhe, lakini hawa watu hata hawatumii maji. Nikamwambia hawatumii maji, lakini watumia Wasaili zingine, ikiwa yeye aona kutumia karatasi kwake ndiyo sawa na ndivyo alivyokuzwa, basi usafi wake ni hiyo karatasi, lakini hujisafisha. Karatasi na wanavyovitumia, sijawahi, sitaki kusema urongo kuwa ulipitana na mtu siku moja akawa yuanuka choo kwa sababu yeye hutumia makaratasi. Lakini ukitaka ule ukweli, ile mahali anakwenda kukidhi haja, shekhe, ni pasafi mno. Sikwambii kwenye nyumba zao za ibada, sikuenda mimi, lakini nimekwenda masupermarket, kwenye makafe yao, safi kupita kiasi, na masabuni na kuoshwa mikono na kuwekwa vitambara vya kila aina na matisho ya kila aina chooni, yote kutaka kuchunga ule usafi. Lakini misikiti yetu hatuwezi kuingia sisi leo, tutatoka mgonjwa tu. Sikwambii misikiti ya vijijini, nakwambia misikiti yetu sisi Waislamu mijini. Yaumiza ndugu zangu, lakini ni ukweli, kwa harufu. Wallahi ni kweli tumekosa sisi vyombo utur na kila kitu vya kuweka kwenye vyoo vyetu, angalau ukiingia pale ukitoka, alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Wewe utoka pale ile yalla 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 mara moja tu alhamdulillah, manake hakukaliki shekhi. Wanaoingia vyooni huko Waislamu ni sisi ambao tumeteremshiwa Uislamu. Hadithi inasema alislamu nadhifu, ndio baadhi ya ulama wanasema huwa hadith dhaif, huwa dhaif, mumkin sanadi yake dhaif, lakini sahih. Alislamu nadhif. Usafi wetu ni wa kila kitu sisi. Labda ndugu zangu Waislamu, sisi usafi wetu haujaanza kwenye viwiliwili, umeanza kwenye roho. Wao wale uchafu wao ni uchafu wa ndani ya itikadi, watakwenda jahannam, sivyo? Okay, sisi ni wasafi, imani zetu nzuri, tutakwenda motoni, tutakwenda peponi. Sasa kwa kuwa sisi tutakwenda peponi, ndio tusipige miswaki? Kwa kuwa sisi Waislamu tuna usafi wa roho, tuna usafi wa itikadi, tutakwenda kuingia janna. Ndio hapa duniani tuketi na wali wa meno tamswaki tusipige, kwa kuwa sisi ni Waislamu. Nani aliyekuwa msafi zaidi kuliko kiongozi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Narudi pale pale nikiwaambia yale mazuri tunayoona kule ni yetu. Haya yote mimi ninayoyaambia kutoka mwanzo mpaka mwisho yamo ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Yasikitisha kwamba huku kwetu tumeukosa usafi. Leo twalia sisi barabara zetu zote chafu. Na mimi sitaki kulaumu wao na kulaumu watu pia. Kila jambo ni mazoea. Sisi hatukuzoea huku kwetu, hatukuzoezeshwa hayo. Waweza kuzunguka wewe na chupa ya soda ushakunywa plastiki mkononi masaa kadhaa, watafuta mahali pa kutupa, utatupa tu, ndio mazoea. Lakini watu wamefunzwa hayo, aweza kukaa na kitu saa nzima hajapata mahali pa kukitupa, hatupi. Kwa nini atupe? Chafue nchi yake. Na wameweka kule fine za kila ale atakayevuka mipaka au atakayekeuka sheria ya usafi. Sio kuwa ukitupa utaachwa. Na mimi nina hakika sio mara nyingi watu kule hushikwa na kesi hizi, lakini kuwekwe fine hapa kwetu Afrika kwamba ukifanya uchafu wewe basi utalipa. Nafikiri tutafilisika sisi, tutafilisika. Hakuna tambuu, watu jitufune tambuu, mjinyute tu papa barabarani na nini, mambo haya hakuna. Sikuyaona mimi. Wallahi alazim, usafi wa hali ya juu ikhwani, usafi waona raha, waona raha. Jamani, hatufai kufurahi sisi Waislamu? Kwa nini iwe kwetu sisi ambao tumeteremshiwa usafi tuko kwenye hali hiyo, kwenye wale ambao asili wao hawana usafi wa nyoyo, wewe watakuwa wasafi kutulikoni sisi? Vile vile jambo lingine ambalo nimeona nigulisie katika mambo matatu ya haraka haraka ni namna wanavyoheshimu zile kawanini. Ile nchi ndugu zangu ina system, inaenda na system. Yaani kuna nidhamu zimewekwa zinaoendesha ile nchi. Na mimi naona ugonjwa huku kwetu kote Sheikh, tumekosa hiyo system. Sisi hujiendea tu faudha, mambo yetu ni faudha.
Na hiyo mambo ya kwenda na system ndio sheria yetu ya Kiislamu jamani. Uislamu kuna mambo tayari Mungu ashayaweka kwenye Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna mambo daula ya Kiislamu haijakatazwa kujipangia. Maisha ni mengi, nyumbani, barabarani, kuna mambo mengi zamani hayakuwepo. Hakuna makosa Waislamu kukaa na wao kupanga zile nidhamu za wanadamu kuishi kwa ajili ya maslaha yao, na zile kawanini zilizowekwa. Kitu nimekiona kule wanaheshimu ajabu, na wallahi inaonyesha wale watu leo watakuwa ni Waislamu, haitakuwa uzito kwa kufuata sheria ya Allah tabarak wa taala. Niulizeni kwa nini sisi hapa licha ya kufuata nidhamu hizi ambazo zimewekwa, tunavyoona leo faudha ilivyo leo, hata nidhamu ya Mungu sisi wallahi hatuitaki. Tawapeni mfano mdogo tu. Mimi si mimi ni shekhe na mimi ni imamu na mimi huozesha saa nyingine, hupata kesi nyingi sisi, mambo ya urathi, mambo ya ndoa. Wallahi nawapia Mungu, kuna Waislamu shekhe, hata ukawapa ile ya Mungu hawaitaki hapa hapa. Ama nasema urongo Waislamu? Kuna watu wallahi hukosana family, wakaenda kuuliza habari ya urathi. Huu urathi hutafuta shekhe aseme fulani apewe hiki na fulani apewe hiki. Si Uislamu kwenye Qur'ani ushagawa? Qur'ani kwenye Qur'ani Waislamu urathi Mwenyezi Mungu ameshagawaiwa. Ule kadhi ama ule imam ni kusimamia tu kuona ile haki yatendeka, sio ati yule kadhi ashike kalamu yeye aseme basi wewe tutakupa mbili, wewe tutakupa sio hivyo. Mungu ashapanga kila kitu tayari, kila kitu tayari. Someni suratul Baqara, someni Qur'ani Waislamu. Lakini wallahi Waislamu watakwenda ili kadhi asimamie, mwisho wao Waislamu watamwambia kadhi, sikia, sisi twenda High Court. Twenda wapi? High Court. Mungu hawa amewaeleza kwenye Qur'ani wale wanaodai kwamba wamemwamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume, lakini wakiekewa ya Mungu na mtume huyakimbia, hawayataki tena. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun. Wanapoitwa kwa Mungu na mtume ili ndiye Mungu na mtume iwe ni hakimu kwao, utawaona baadhi yao shekh wanapuuza, hawataki. Tuko wengi twenda High Court, masala ya mke na mume High Court, masala ya tarbia, haki za watoto High Court. Hatutaki kama kusikiliza kadhi. Haya, tunakufuata nidhamu sisi. Nidhamu sisi zimewekwa. Kuna wakati mmoja hapa iliwekwa shekh, watu wafunge kanda kwenye gari, usipofunga sijui nini nini balaa. Ikawa kama vituko, kama sarakasi Kenya, kila umuonaye azapigana. Na hatukufunga, hatukuzoea. Hakuna na faini, polisi kushika, afande sukanywe soda tu leo nawe. Ta, salamu alaykum. Kankwisha. Afande atapo shilingi ndio nidhamu ya ndio maisha tulivyo. Haenda kahonge kule. Kahonge kama honde kulala. Wamuhonga mtu shekhe apewa nyumba. Credit yake ina sinti. Mtu alipiwa shule watoto wake. Daktari, yani hospitali yake kila kitu, na mshahara wake mzuri tena kwa wakati. Hata ikifika time atuwa shilingi 100 chako. Ndio kaona zile nidhamu zimesimama, nidhamu zisizokuwa na ufisadi, nidhamu zisizokuwa na tusemaje, toa kitu kidogo, hakuna mambo hayo. Hivi ndio nikawaambia wale watu wambakisha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wakiamini wale watu wako mbali kutuliko sisi Sheikh, na haitokuwa uzito kwao kuambiwa Mungu asema hivi na wakakubali. Sisi hatuna system, sisi tujiendee mambo yetu yote faudha, fujo, hakuna mipango. Nidhamu za barabara, nidhamu za taalim, nidhamu za wafanyakazi, nidhamu za ulipaji, nidhamu zote hizi zimewekwa na watu wanazifuata. Wewe angalia nidhamu za barabara, wallahi muaddal wanafanya 2015 dola mbili zimechukua nafasi kubwa za kufa wanadamu kwa accident. Wapi? Saudia na Libya. Wakati mtume hakuwa na magari, kulikuwa mpunda tu. Lakini magari yalipokuja, wale walioleta magari walipanga nidhamu, nidhamu za barabara. Ikiwa ni hapa za Kenya, wallahi sisemi chochote, ni vichekesho. Kama ni hapa Kenya ni vichekesho. Na ikiwa madereva sisi wa matatu tutakwenda kuona watu kule.
Manake nidhamu za barabara, kitu cha kwanza anayoheshimika ni mwanadamu. Maana kuweko nidhamu ya barabara ni nini? Usalama wa binadamu. Hivi ni vyuma vinaotembea barabarani. Kwanza barabara nzuri, na kila barabara nzuri pembeni kuna barabara haina kazi yoyote imewekwa, kwa sababu hii ina expire. Sasa wakati mwatengezewa mpya, muona mahali pa kupita. Sisi zetu hazina date expire, kila mwaka mvua ikija mashimo, alafu watu kila siku tu. Wewe utanunua gari ushuru utaulipa mwingi, lakini barabara unayotembelea weka pesa za kwenda kununua mashoks, kwa sababu baada ya mwaka mmoja barabara gari zako yani kama kwamba hata hizi barabara zetu labda hazikutengezewa magari. Iweje Saudia, Libya zichukue nafasi namba 1 watu kufa barabarani, sisi ni Waislamu? Hivi sisi tuna hamu ya yani sisi Waislamu au wale makafiri wana hamu wao ya mwanadamu usalama wako kuliko sisi Waislamu? Sisi Qur'ani yote ndio imetueleza kuhusu mwanadamu umuhimu wake. Leo ukimuua mtu hata kwa bahati mbaya, Uislamu utataka ulipe kwa sababu ya thamani ya mwanadamu. Ile akaba ivundwe vipande vipande, sio haina thamani kwa Mungu kuliko kuuliwa mwanadamu. Sasa wale watu wamefikiria kwa kwamba hivi ni vyuma, tutawekea nidhamu watu watakavyotembea, na watu hawapewi leseni ovyo ovyo. Leo ukitaka leseni hapa utapewa kwa sinti zako wewe, ndio ukatoe watu roho barabarani. Na kule kuna barabara mpaka spidi, wallahi barabara zote wanazopita watoto wa shule, ukashikwa na spidi zaidi, basi wewe adhabu yako ni wapokonywa leseni miaka 5. Speed governor. Kuna mengine kikweli huwa yachekesha huku kwetu. Haya barabarani huweko security na mataa yale, mwanadamu hawezi kutembea pa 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 pa, kuna ni sisi tutengeze barabara kwanza tuone barabara jamani. Munani vishindo marukia kwenye security sio mababa. Tartibuni kwanza tengeze barabara nzuri. Leo miaka mingapi Lamu mkaenda shaka mpaka umwe na kiuno. Ukitoka hapo enda Lamu, ukifika Lamu mpaka utafute robo ukandwe. Hapa tu. Ndugu zangu, mmoja katika niliyoyaona kule, hawa watu wamefuata zile kawanini. Sisi ilikuwa ni aula zaidi, kwa sababu sisi ni Waislamu, Qur'an imetufunza kufuata sheria na kufuata nidhamu. Ilikuwa sisi ni aula zaidi tuwe ni watu wa kufuata nidhamu, lakini twenda faudha. Hawa ni katika mazuri yale ambayo nimeyaona. Jambo la tatu ambalo nimeliona zuri kumalizia ili tuende kwenye khutba ya pili, ni kule kuna free ya kuheshimiwa mwanadamu aabir anachokiona cha sawa au cha makosa. Yani hata kama wewe roho yako imekwambia rais kwamba anafanya makosa, basi hata ukajitokeza kwenye media kusema hivi anavyofanya rais sivyo, hiyo ni haki yako kama mwanadamu kule. Kenya, sikwambii Kenya, nakwambia kule kwetu kwenye Uislamu. Nyinyi mwajua kwamba hizi hutuba ninazozungumza mimi hapa kama nkule, basi nafikiri siku ya pili mtanitafuta jela nyinyi. Mungu awajaze kheri kina uhuru wetu. Ni afadhali hapa, ni afadhali naweza kusema kitu. Haya ninayozungumza mimi nawaambia, ningekuwa nayazungumza kwenye dola zingine sizitaji, basi siku ya pili mimi siko hapo, mtanitafuta jela, nishafungwa. Lakini kule kuna watu mimi nawajua, mimi mwenyewe nawajua, walioshindwa hata kuzungumza kitu shekhe, na wakateswa katika ardhi zao, wamekwenda kule waitangaza la ilaha illa Allah free bihurriya kamila. Wamejenga na marakiz, nafasi ambazo kwao walizikosa mahali pa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na mnajua nyinyi kwamba wapo waliozungumza haki na leo hawana hisabu, wako majela wamefungwa. Nyinyi mwajua. Nisitaki kwenda huko, nikienda huko hii mimbar itabadilika hapa, sitaki kwenda huko. Lakini wapo mashehe waliozungumza, wako walioomba dua tu, dua peke yake, mtu aomba dua na siku ya pili yuko ndani shekhe, bila kuulizo lolote ndani. Lakini kule unayo haki. Sasa ubaya wao ni upi katika hili? Ni kwamba ile free yao walivyoitoa, ile huria yao ni huria bila hudud, haina mipaka. Hata Mungu ukimtusi kule ni free. Ilikuwa sisi Waislamu na sisi tuwe katikati, Tuwe na huria ya kumpa mwanadamu haki yake kama mwanadamu kuabir na kusema anachokitaka, lakini tuweke na hudud kwamba hii hapa ni sehemu mtu hawezi kuvuka. Lakini kule wameifungua yote, sisi kwetu tukaifunga yote. Na nyinyi mwajua mtu anapofungiwa kila kitu, wewe mchukue paka tu mfunge kabisa, mfunge pale atakapotoka Sheikh uone itakuwaje. Ndio mambo ya leo. Sisi tumefunga yote, paka ya halali haram. Jamani, lakini haram haifai, haifai, hakuna kuzungumza. Tukambana Sheikh, watu walipofetuka, watu wamefetuka sasa, watu wameamka, watu wamevuka, hata isiyofaa imevuka. Si mwapinga matari, tutapiga na madisko sasa sisi sasa. Kubanwa ile. Mwacheni mwanadamu azungumze, aabir kile anachokiona ni sawa, hakuna tatizo. Nikikwambia ndugu yangu hapo umekosa, na wewe kama kiongozi pokea. Umar ibn al-Khattab alikuwa juu ya mimbar akizungumza masala ya kutaka kuweka kiwango cha mirathi. Mama alisimama akamwambia, Umari au Mungu? Mungu hakuweka kiwango mbele za watu, si masala nini? Na Umar alikubali, alisema maneno ya sawa ni aliyosema huyu mwanamke, kwa sababu maneno ya Mungu. Kwa hiyo kama ni viongozi kuwa ni mifano, ni viongozi waliokuwa viongozi walikuwa wakitoa nafasi ya mtu kuzungumza na sawa. Bwana mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita, Mtume atoa amri watu wasimame mahali fulani, yuaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, hivi nikuulize wewe kutuambia tusimame hapa tusisimame pale, ni maoni yako ama ni amri ya Mungu? Huu ni Mtume. Amwambia la, hii ni maoni yangu, ndivyo nilivyofikiria kwa jitihada yangu nikaona. Akamwambia basi ya Rasulullah, tusisimame hapa, tusimame pale. Na ukifuata visa kama hivi utaviona ni vingi, na waliokuwa ni mabepari na wajeuri kwa kauli za haki za watu na kuwaua, Mungu amewapa wale waliosoma shahada. Shahidi bora ni yule aliyesema maneno ya haki mbele ya jeuri akauliwa. Lakini ndugu zangu, ule ukweli ni kwamba hizi nchi nafasi hiyo iko ya mwanadamu kuabir na kuzungumza kile anachokiona ni sawa, na serikali ikamuhami kwa kusema kwake vile. Sisi tumefungiwa kila kitu, hata dua huna ruhusa kuomba. Dua yako iombe iambatane na mimi kiongozi ninavyotaka. Dua ya Mungu, dua Mungu, wewe Mungu fanya hivi na hivi, amin, ni hatia. Hata taabiri ya kunyamaza pia haitakiwi. Kunyamaza pia usinyamaze. Haya, kusema tusiseme, na kunyamaza pia tusinyamaze. Kwa hivyo sema tunayotaka sisi. Uko ukoloni zaidi ya huo? Uko kufanyana watumwa zaidi ya huo? Huna ruhusa kusema, huna ruhusa kunyamaza. Nifanyeje? Sema ninayotaka mimi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, inshallah tutamaliza leo. Nataka kuambia Waislamu hawa watu na mazuri haya tulioyazungumza walionayo, wamepungukiwa na nini? Wamepungukiwa na kubwa zaidi kuliko hayo yote. Hawa watu wamekosa imani. Hawa watu wamekosa itikadi iliyo safi. Hatimaye hawa watu wamekosa ile furaha ya kiuhakika. Kwa hivyo yataka sisi Waislamu tumshukuru Mungu kwanza tumekuwa ni waumini. Lengo langu mimi sikuwa nawaeleza kuhusu walionao wa Marekani ili tutamani tuwe kama wao, ili tutamani tuwe na yale yao kwetu kwenye maisha yetu kama Waislamu. Lakini abadan msifikirie eti tutamani kuwa kama wao. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun.
Hatuwezi kuwafanya waumini sawa na makafiri. Sisi tuteseke duniani maisha yote, tuteseke na akhera pia twende motoni, lakini mu'minun billah ana tamaa kuwa hata baada ya kuchoma atakwenda peponi, lakini kafiri ni jahannam milele. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu ni ufahamu aliuzungumza kuwapa taslia Waislamu wajijue wao wana thamani gani mbele ya Mungu. Alipoonekaniwa siku moja amelala mpaka mbavu zimeacha alama kwenye jamvi, akaambiwa, ya Rasulullah, wafalme wao hulala kwenye vitanda, wewe mtume wa Mungu walala mpaka. Aliwaambia, na nini? Mimi na hii dunia ni mfano wa mpita njia, kapata kivuli katandika kulala, kisha enda kwenye safari yake. Makusudio yake nini ndugu zangu Waislamu? Makusudio yake ni kwamba sisi hamu yetu zaidi kweli ni yale maisha ya istiqrar na janna. Mwenyezi Mungu awaeleza kuhusu hawa makafiri, asema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wamejua wao dhahiri ya maisha ya ulimwengu yalivyo, wa hum anil akhirati hum ghafilun, lakini akhira wameghafilika nayo. Sasa mwajua Waislamu, kinachoniumiza mimi ni nini? Kinachoniumiza mimi ni kuwa dunia yetu tusiijue, maanake ndo hatuijui, imeshatupita, labda wajukuu wetu. Tumeishi katika hali ambayo sivyo Waislamu walivyokuwa watakuwa wanaishi, lakini tumeishi. Lakini dhiki nilionao ni kwamba ikiwa tumekuwa au tumejifanya hatutaki kuelewa ulimwengu wetu mpaka wakatutawala sisi wasiokuwa sisi, je, akhera tutaipata? Kila mmoja wetu hapa jiulize, anayo tamaa ya kupata akhera? Hasara ni iwe duniani hatuko na akhera tukose. Wenzetu wameipata dunia, watasahau yote mazuri watakapoingizwa jahannam mara moja. Sisi tunao tamaa ya kuingizwa janna mara moja, tusahau mateso tuliyokuwa nao duniani. Mwaona ni hasara ngapi Waislamu ikiwa duniani tutaishi hivi na akhera tuende jahannam, waliyadhu billah. Kisha niwaulize na swali nyingine Waislamu, hawa wenzetu na mazuri walionao yote haya, wewe usiwe ni mwenye kusema lakini watachomwa. Mimi nakwambia wakichomwa wewe una faida? Wamechomwa waenda kutiwa jahannam kesho, niambie ile faida utakayoipata wewe Muislamu kwa kuchomwa wale kafiri. Mbona huombei Mungu, ya Rabbi, hawa kama iliyobaki kwao kukamilisha mazuri yote ni la ilaha illa Allah, Mungu waongoze. Na hivi ikiwa sisi kwa umaskini wetu na tabu zetu hizi tutakwenda kuingia peponi sisi inshallah taala, hivi pepo itajaa? Wale watakosa nafasi ya kuingia? Jamani, haya mambo tuyachukue kwa ujumla, tusigonganishe aya za Mungu. Mimi sikuwa hapa eti kueleza kwamba yale maisha mazuri tuyatamani. Mimi nilichokuwa kuja nacho hapa nataka kuambia Waislamu ilikuwa sisi tuishi na mazuri yote. Yale mlioona kule ni yetu sisi, ndio tufaa kuishi katika hali ile kama wanadamu. Tuishi kama wanadamu, tuheshimike, tupate kazi nzuri, tuishi na nidhamu, masomo yawe ya juu, mwanadamu aishi huru kama mwanadamu. Ndivyo Uislamu unavyotaka sisi tuishi. Nidhamu zote za mali, za taalim, za siasa, zote ziwepo, na kesho tukaingia peponi. Kwani Mungu kwenye Qur'an hajasema wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq? Mungu ashasema kwenye Qur'ani, kuna watu washasema wao Mungu tupe duniani, na wamepewa, hawana chochote akhira, ni makafiri hawa, hawana chochote. Lakini kuna na miongoni mwao Mungu hakusema walisema Mungu tupe akhera, walisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na kwamba Uislamu wetu ni dini ya walimwengu wote, na sisi Waislamu ndio maduati wa kuwaita watu kwenye Uislamu. Nataka kuwauliza swali Waislamu, munijibu. Hawa watu tutawaonyesha yapi ili waone kwamba Uislamu wetu ni dini nzuri? Nijibuni Waislamu. Je, tutawaambia kwetu kuna pepo, kwetu kuna janna, kuna anhar, kuna wao ili waamini hao si wamuamini Mungu mwanzo? Waislamu hatuwezi tukawaambia njooni tuna itikadi nzuri. Itikadi mambo ya moyo. Hawa tukitaka kuwaonyesha uzuri wa Uislamu wetu ni yale yale yao mazuri wayapate kwetu. Na ndio natoa mwito kuwaambia wale Waislamu Wanaoishi katika nchi za ng'ambo, msitoe picha mbovu kwa hawa watu. Yale mazuri yao waonyesheni kwamba yapo kwenu kwa tabia zenu nzuri. Ikitolewa nidhamu watu wawe wasafi, Waislamu wawe mstari wa mbele kuwa wasafi. Ikitolewa nidhamu za barabara, Waislamu wawe mstari wa mbele kufuata nidhamu za barabara. Hata mkiulizwa nyinyi kina nani, sisi ni Waislamu. Haya yote mmetutangulia nyinyi kuyafanya, lakini mwanzo ilikuwa ni sisi, kisha kwa uzembe wetu yakaja kwenu, lakini ni yetu. Kwa hivyo Waislamu sisi thamani yetu kwa Mungu kivyo vyote iko juu. Sikitiko langu la kuwaeleza Waislamu haya yote, nataka na yale mazuri pengine hatuyajui kama kwamba ni yetu, mujue kwamba yale ni yetu na ni mazuri, na hatuwezi kusema ni mabaya. Kilicho kizuri ni kizuri tu, kifanywe na yoyote ni kizuri. Kwa hivyo ni mazuri tumeyaona sisi, tumeyasoma na yapo kwenye vitabu vyetu, kwa baadhi yetu hayapo, wale wao hayamo kwenye vitabu vao pengine, lakini kwa ule ubinadamu wameibaiba, wameyatekeleza, waweza kwenda kuyapata kwao. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ni nukta ya kwanza, kwamba sisi malengo ya kuumba duniani ni kumwabudu Mungu Waislamu, na furaha ya kiuhakika mtu ataipata akiwa na imani ya Mungu, na ndiye atakaye kwenda kuipata janna kesho yaum alqiyama, kivyo vyote atakavyoishi duniani. Lakini namalizia hili la kwanza kuwaambia tu, kwa kuwa sisi kwa Uislamu wetu na imani na ibada zetu tutakwenda peponi, ndio duniani tuishi na tabu, ndio duniani tusio na nidhamu za maisha, ndio duniani sisi tusipige miswaki kuwa safi, ndio duniani tusitengeze mabarabara sisi. Muonaje kama tutakuwa na yote? Tutafaulu furaha ya dunia na ya kesho akhira. Na la mwisho ndugu zangu, katika jambo la pili kumalizia khutba, wengi walikuwa wakisema, Sheikh, wewe umesifu tu, huoni huyu Amerika anavyowafanya Waislamu? Mimi ntongo nsione, mimi ni kipofu, mimi sina ghera na hii dini yangu, mimi siumwi ninavyoona watoto wanavyouliwa Falastini au Iraq au Syria, sioni mimi. Hivi wewe ulikuwa na dhana gani kuweza kunidhania mimi hivi? Wewe ulikuwa hukuweza hata kufikiria labda huyu shekhe, labda nimuulize. Wewe ulikuwa na fikira gani ya kuniona mimi siumi na hayo yote? Kwa nini usijituhumu akili yako kwamba labda wewe ndio hufahamu, labda mgonjwa na hakuna dawa yako hospitali ama chemist? Waislamu, yataka kitu kimoja muelewe. Mimi siko hapa kuzungumzia siasa ya Amerika kharijian. Hilo nataka muelewe. Kama ni siasa ya Amerika kama daula, Amerika adui yake si Muislamu peke yake. Amerika ni adui ya system zote ambazo waona fanya munafasa na yeye. Korea, China, Muirani, Waislamu wote. Na yeye maskini kwa kutofahamu, yeye huona Uislamu nao ni system kama vile demokrasi, jamhuri ya Uislamu. Uislamu ni dini. Ni dini, na tumwambia yoyote anayepiga Uislamu vita, sio yeye wa mwanzo, wameanza watu zamani na wameondoka wao na Uislamu huko na utabaki la qiyam saa, li'annahu dinullah. Hii ni dini ya Mungu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Hata makafiri wakachukia hii dini ni ya Mungu, na mazuri yote walionayo ni ya Uislamu. Na maalasafu shadidi wao wameujua Uislamu kupitia media, na ilikuwa lazima media zao wauponde Uislamu. Mtume wao ni mwovu, dini yao mbaya, ni magaidi, kwa sababu ndiyo siasa. Wanataka waendelee kama wao wanashindana. Sio mimi wala sio sisi Waislamu. Yatosha kwamba ndani ya Amerika demokrasia na jamhuria kuna munafasa. Mujue kwamba lile kundi la pili halimkubali rais na jopo lake lote, takuwa mimi Muislamu. Ndani ya nchi zao kuna watu rais anayetawala sahihi hawakubali siasa zake. Ndani ya miji yao na state zao watu wanaandamana dhidi ya rais wao wanaoyafanya. Mwaona huku kwenu hamuoni, mwaona watu hawafanyi kule. Fanyeni maandamano kama hamuuliwi. Watu hufanya na maandamano kule wakampinga na rais pia juu yanayofanya. Itakuwa mimi Muislamu sione anayoyafanya?
Lakini shida tumeshindwa kutofautisha mimi nazungumza nini. Mimi nazungumza niliyoyaona Marekani kwa shaab, kwa watu, system zao, maisha ya wanadamu wa kawaida. Mimi sikuja kuzungumza siasa ya Kiamerika. Elewa hapo ndio utofautisha kwa mimi nakaa nikisifu Amerika. Mimi simsifu Trump wala sisifu siasa yake wala Congress. Mimi nazungumza ukweli wa mambo mazuri niliyoyaona Amerika. Naam, Mungu ameniambia niwe hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Lakini namalizia maneno yangu nikiwaambia, na huu ni ukweli uchungu, vumilieni. Vita tunavyopigwa, unyonge tunaoonyeshwa, damu zinazomwagika na yote tunaofanyiwa, sababu ni sisi wenyewe. Awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Waambie Muhammad, hiyo ni kutokana na nyinyi wenyewe nafsi zenu. Mungu kwenye Qur'an ameshasema sitomfanya kafir siku daima kwamba atakuwa yeye ni wenye kuwatawala Waislamu waumini. Wala yaj'al Allah lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Lakini mwajua sababu? Sababu sisi si waumini. Sisi tunaojifanya mkitajua mambo ya Amerika mazuri, hataki mambo haya, tutaka imani sisi watu wa peponi. Hatuna imani sisi. Kama tuna imani tungetawaliwa na makafiri sisi. Imani ziko wapi? Na Mungu asema walan yaj'al Allah lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Ukosefu wa imani moja, ujahili wetu wa kutoielewa dini, wacha dunia, dini hatuielewi, dini hatuielewi. Na jambo la tatu, furqa ambayo imekuwa ni kidonda sugu kwenye maisha yetu, watu wagawanyana mpaka ndani ya misikiti ya Mungu. Haya mambo ndio yaliyowafanya hawa jamaa kutufanya hivi tulivyo leo, na hatuwezi kutoka katika hali hii Waislamu mpaka turudi kwenye imani yetu thabit, turudi kwenye kuelewa Uislamu wetu, turudi tushikane. United States of America ni majimbo 52 wameshikana kuifanya kuwa ni dola moja. Sisi tuna vikundi havihesabiki na kila siku tuteta. Huo ndio Uislamu wetu sisi, wa kuteta, wa kutengana, wa kutukanana, wa kuaibishana, ndio Uislamu wetu huo. Kisha mkitajua mazuri ya watu mwarukia kwenye Uislamu kama kwamba tuna Uislamu sana. Uko wapi Uislamu kama sisi kutawaliwa na makafiri sampuli hii? Turudi kwenye imani thabit, tueleweni dini yetu, isome dini itakiwavyo, tushikamaneni Waislamu, muone kana nguvu yetu haitarudi. Saa hii nazungumza, wewe wasikiliza, kuna kati ya Waislamu dua zao laiti Sheikh Yusuf asishuke kwenye mimbar, afe apate kufurahi. Ndivyo tulivyo leo. Huu ndio ukweli. Haya, msalieni mtume sasa. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن، وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ndugu zangu, hotuba yangu imeishia hapa, na ndio maana muda leo umekuwa mrefu, sikutaka niende tena kwenye sehemu ya nne. Niliyoyaona nimewaeleza na makamera yamerekodi, mtu hakusikia vizuri akapitie tena. Katika yale niliyoeleza, kama kuna yale ya ukweli na ya sawa, basi ni taufiki yake Allah tabarak wa taala, na kama kuna ya makosa na ambao si sawa, ni yangu mimi mwenyewe Yusuf. Siko hapa, sizungumzii chama wala haraka wala Waislamu wala kama Yusuf Abdi, ni makosa yangu mimi mwenyewe na sheitani. Mungu anisamehe.
Na atusamehe sote. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa aqimis salat.